Tanzania kimetakiwa kuangalia mitaala yake jinsi itakavyosaidia kuandaa wataalamu watakaoweza kutekeleza dhamira ya kujenga uchumi mpya unaozingatia matumizi ya rasilimali za bahari au uchumi wa bluu, ambao ni ajenda maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya nane.
Dhamira ya kujenga uchumi mpya unaozingatia matumizi ya rasilimali za bahari au uchumi wa bluu ambao ni ajenda maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ninayoiongoza.
Rai hiyo imetolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo katika mahafali ya 40 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yaliyofanyika katika uwanja wa Mao Zedong, Zanzibar, ikiwa ni mahafali ya kwanza kufanyika hapa Zanzibar tokea kuanzishwa kwa chuo hicho kikuu mnamo mwaka 1992.
Kufanyika kwa mahafali ya Chuo Kikuu Huria kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar sio tu kuna umuhimu wa kihistoria kwa chuo hiki, bali pia ni hatua muhimu katika kuimarisha muungano wa Tanzania kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi alikihimiza chuo kikuu hicho ambacho mkuu wake ni Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda kufanya tafiti zenye lengo la kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii katika nyanja zote za maendeleo.
Nikiwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, natoa rai kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kuangalia maeneo ya ushirikiano kati yake na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Ushirikiano katika masuala hasa ya utafiti, tehama, mbinu za kisasa za ufundishaji na kutafuta fursa za ajira nje ya nchi kwa wahitimu wa shahada za lugha ya Kiswahili zinazotolewa na vyuo hivi. Kazi hiyo ifanywe kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA pamoja na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA.
Alisema kuwa kufanya tafiti ni moja ya majukumu ya msingi ya vyuo vikuu na matokeo ya utafiti yawafikie watu na yawe na manufaa kwao.